Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu tena katika vipindi vyetu vya kujifunza lesoni ya vijana. Hii inaitwa Bobea Andikoni. Nami mwenyekiti Abraham Nyagawa, niko na dada Mohorya Machera. Dada Mohorya, karibu sana.
Asante sana.
Na kabla hatujaanza tupate kuomba.
Ndiyo.
Dada Mohorya, tupatie ombi.
Tuombe. Mungu mkuu, mtakatifu, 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 jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa fursa ya kujifunza neno lako. Kaa pamoja nasi, lakini pia pamoja na mtazamaji na msikilizaji wetu Bwana, kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina, amina. Ni matumaini yangu unatufuatilia mbashara kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Ukonga SDA Church. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili kupata matukio mbashara kabisa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga. Naam, dada Mohorya, tujikumbushe kidogo.
Ndiyo.
Lesoni iliyopita kuna mambo nataka nikuulize swali ambalo litatukumbusha tulichojifunza kule.
Ehe. Ndiyo.
Kuna mtu pale tunamuona Danieli, tunamuona Enoko, tunamuona Ana. Unadhani kati ya hao Gen Z walitamani nani asingekuwepo, yani wanatuchoma?
Nadhani Enoko.
Enoko, karne tatu.
Enoko anatembea na Yesu.
Ni ngumu kidogo.
Yaani
Miaka mingapi karne tatu?
hamna kupumzika. Unajua sisi Gen Z tunapenda ni
Kuchanganya changanya.
kuchanganya Mungu kidogo na mambo yangu kidogo.
Ya. Aya.
Ehe.
Kwa lakini Mungu atusaidie bwana.
Mungu atusaidie.
Bwana, kuwa kama Enoko nadhani inawezekana.
Inawezekana, yes.
Naam. Yeah. Sasa na tuko kwenye somo la 7 lina kichwa kinachosema maombi ya vitendo.
Ndio.
Dada Mohorya, una experience ya maombi ya kudumu? Yaani ushawahi kusikia hata kwenye Biblia au kwenye lifestyle ya mtu fulani aliomba consistency ikatoa majibu mazuri?
Ndio.
Okay. Can you share? Unaweza kutupa kidogo?
Binafsi sina huo uzoefu, nakiri.
Okay. Yeah.
Lakini tukisoma katika Biblia tunamuona mtu ambaye anaitwa Hana.
Ndio.
Hana alikuwa ni mke wa Eli, na Hana alikuwa ndio mke wa kwanza, mke kipenzi wa Eli. Lakini Hana alikuwa na changamoto ya kupata mtoto.
Ndio.
Hakuwa hajapata mtoto kwa miaka yote ambayo alikuwa amekaa kwenye ndoa, alikuwa hajapata mtoto. Na mume wake alikuwa akimwangalia Hana anapata huzuni, kwa sababu Hana alikuwa ni mtu wa huzuni. Mke mwenza wake Penina alikuwa anamsema. Unajua sisi hapa wanawake bwana tunajuana, yani vile vijembe saa nyingine huwa vinakuwepo. Ila Hana yeye alikuwa na maombi ya kudumu, alimlilia Mungu, Mungu ampatie mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo uzoefu wa Hana ndio unanifundisha mimi kuwa na maombi ya kudumu.
Maombi ya kudumu tena hasa hasa dada Mohorya, wakati ambapo unaona jambo lako halijibiwi.
Yes.
Unadhani Mungu ajibu maombi yetu?
Mungu anajibu maombi.
Aha, nini shida?
Mungu anajibu maombi.
Nini shida inasababisha tunaona kama Mungu hajatujibu?
Tukisoma katika Mathayo 7 fungu la 7 inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Nani mtapewa, ndio.
Kwa hiyo Mungu huwa anajibu maombi, lakini kitu ambacho Mungu anajibu ni sisi kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu.
Wow.
Ukisoma katika sala Baba yetu wa mbinguni inasema mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni.
Kama huko? Yes, asante sana dada Mohorya. Kuna kitu kinaitwa matarajio. Kwenye maombi, sasa sisi vijana siku hizi tuna changamoto, tunakuwa tuna expect kupata kitu fulani. Yaani nishai kuona viklipu vya kuchekesha chekesha, mdada anaomba huku ana picha ya mkaka anayemtaka handsome amenyooka, lakini hana hela.
Ndio.
Lakini kuna huku kuna mubaba, unajua mubaba.
Yes. Kwa hiyo Mungu akombine.
Sasa Mungu amchagulie kati ya hawa wawili. Yule akaonyesha tu ni cha kuchekesha, yuko inaonekana inachanwa.
Ile mbaba.
Ya mubaba inachanwa, anaichukua ile anaiunganisha tena, anaendelea kuomba. Tunakuwa na matarajio yetu tunapokuwa tunaomba au tunatakiwa kusikiliza sauti ya Mungu.
Tukiwa tunaomba, unajua maombi hayatusogezi, yani hayamleti Mungu kujibu matarajio yetu. Yanatusogeza sisi ili kuendana na mategemeo na mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, ile nia yetu inakuwa inabadilishwa. Tunaendana na mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Yes.
Na unadhani kwa nini Mungu hatupi kile tunachokiomba wakati mwingine au kinachelewa?
Asante. Kwa mfano, Labda mimi niseme tu kwa mfano, nitolee mfano mfupi, labda binti wa miaka tuseme 21 ndio amemaliza chuo, alafu huyu binti anaomba mume, yani anaomba apate mume, lakini Mungu akimwangalia anaona akimletea mume kwa wakati huu huenda akili yake bado haijapanuka sana, huenda bado kuna vitu ambavyo anatakiwa avi experience ili huyo mume aje.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swali lako ni kwamba Mungu huwa hachelewi wala Mungu hawai. Mungu huwa anajibu kwa wakati. Sema sisi tunataka Mungu ajibu kwa wakati wetu sisi.
Yeah. Ajibu kwa wakati wetu sisi.
Yaani nikisema Baba mimi nataka kazi, nataka Mungu anipatie kazi kesho, nikiamka asubuhi Mungu anipatie kazi.
Ila Gen Z mna mikwala. Kuna mtu mmoja anasema tunaweza tukalinganisha maombi na kama muamala. Yaani kwamba umeandika kwamba benki ikutolee 100,000 na benki itoe 100,000 hiyo hiyo. Yaani wakati mwingine tunadhani kwamba maombi ni kama labda invoice. Umeandika invoice ya milioni 1 itoke, na wakati mwingine unaweza ukaandika milioni 1 na benki kama ina 500,000 itatoa 500,000.
Ila nadhani Mungu hajibu maombi ya design hiyo. Kwa mfano mimi naweza nikawa nimekaa hapa na namuomba Mungu, labda nataka niende mjini, mvua inanyesha. Naomba Mungu, naomba nisaidie mvua ikatike nitoke niende mjini.
Ikate. Yeah.
Mvua ikakata.
Mungu anajibu. Mungu anajibu.
Kwa hiyo hapo tunaonaje?
Sasa kama ulivyosema dada Mohorya, tutarudi tu pale pale, mpango wa Mungu ndio utatimia. Haijalishi jambo hilo umeliomba, wakati mwingine hata usipoomba, maanake Biblia iko wazi, anasema mvua inanyesha mjini na vijijini. Aliyowaambia mjini huku sisi tunataka mvua nani? Hatulimi, lakini mvua inafanyaje?
Inanyesha.
Inanyesha. Huyu ndio Mungu wetu ambaye anatupenda.
Ndio.
Kwa namna nyingine dada Mohorya, unafikiri maombi endelevu, maombi ya mara kwa mara yalimsaidia nini Hana? Nini matokeo kwa Hana sasa ya maombi yake ya mnyororo? Sasa hizi wanaita maombi ya mnyororo. Sidhani kama Gen Z wanaijua hii maombi ya mnyororo. Maombi ya yani bila kuacha gap, yani anaomba mara kwa mara, anaomba akiinsist kitu ambacho anatamani kukipata kutoka kwa Bwana. Unadhani matunda yalikuwa ni nini?
Nikijaribu kumwangalia Hana najaribu kumpatia sasa, Hana angekuwa anaishi kwenye generation ya sasa hivi.
Hii ya moto hii.
Hii generation ya sasa hivi.
Ndio.
Kwanza Hana angekuwa ni mtu ambaye ana huzuni, muda wote ana huzuni. Angekuwa ni mtu ambaye yani anazunguka sana. Angekuwa ni mtu ambaye anatapatapa. Huyu anamwambia leo nenda hapa, anaenda. Leo nenda hapa, anaenda. Lakini maombi ya kudumu yalimsaidia Hana kwanza kuimarisha imani yake kwa Mungu.
Yeah, amen, amen.
Imani yake kadri anavyozidi kuwa anaomba, ile nia yake inazidi kuunganishwa na Mungu. Anazidi kumtegemea Mungu, akiamini kwamba Mungu atamjibu maombi yake.
Atamjibu. Amen.
Lakini pia yale maombi yalimsaidia yeye kuishi na yule mke mwenza wake, yani yalimpa tumaini, yalimpa nguvu ya kuweza kustahimili zile kejeli za yule mke mwenza wake.
Ndio.
Kwa sababu sidhani kama bila maombi Hana angetoboa.
Kwa kweli.
Angekuwa sasa vilago vyake akaondoka. Hata kama Eli alikuwa anampenda, lakini angeondoka.
Yeah.
Ila maombi ndio alimfanya Hana akaweza kustahimili kejeli za mke mwenza wake na akavumilia, akazidi kudumu katika maombi mpaka akaja kumpata mtoto Samueli.
Naam, najifunza kitu pia hapo kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu Hana.
Ndio.
Unajua kama Hana angejibiwa on spot kwamba ameomba mwaka huu, mwakani akajibiwa, isingekuwa ushuhuda ambao unaleta uzito wa namna yake ambavyo tunajifunza sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kingine ninachojifunza hapo ni kwamba nyakati ngumu, Mungu anatamani tumsogelee nyakati zinapozidi kuwa ngumu. Yaani tunapoendelea kupitia magumu ndio wakati ambao Bwana anatamani sisi kama vijana tuendelee kukaa chini ya miguu yake. Kwa sababu nyakati ngumu yeye ndo anaweza kuzisolve. Sasa hata uende wapi? Yaani you still need God. Kwa hiyo Hana anatupa somo kubwa sana hapa.
Ndio.
Unadhani ni kwa habari ya maombi yasiyojibiwa, Biblia inatoa ushauri gani kuhusiana na maombi yasiyojibiwa?
Kwa kulingana na maombi yasiyojibiwa, Biblia ina sababu nyingi. Kuna sababu nyingi ambazo zinafanya maombi yetu yasijibiwe. Cha kwanza, tunakuwa hatuombi sawa sana mapenzi ya Mungu. Tukijaribu kusoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 14 inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atatusikia.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza, ukiona maombi yako hayajibiwi unajiuliza, je, Haya maombi ninayoyaomba yanaendana na mapenzi ya Mungu?
Swali hilo.
Swali hilo. Je, haya maombi yanaendana na mapenzi ya Mungu? Na mwingine anaweza kauliza, je, nitajuaje mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu?
Ndio.
Mapenzi ya Mungu yote yapo katika neno lake.
Amen, amen.
Kwa hiyo kadri unavyozidi kusoma neno lake ndipo unavyozidi kujua mapenzi ya Mungu kwa ajili yako.
Dada Mori, kwa kusema hivyo ina maana Mungu anatufahamu vyema, sio maana yake?
Yes.
Na wakati mwingine tunaweza kusema kwamba Mungu anajua mahitaji yetu, si ndio?
Kabisa.
Kwa nini tuombe na Mungu anajua mahitaji yetu? Jenzia. Wanauliza kwa nini niombe na wakati Mungu anajua anachotaka, si anipe tu ili tumalizane.
Ni kama ile ndio. Ni kama ile tulikuwa tunasema kwamba mtoto unapoenda kumwomba baba madaftari ya shule. Yaani mimi nikawa na shida labda na madaftari kipindi kile tulikuwa wadogo. Shule imefunguliwa, unaenda unamwandikia baba orodha mahitaji yako yeye.
Mahitaji yako.
Kwani baba hajui kwamba unahitaji kwenda shule?
Na amelipa ada.
Na amelipa ada mwenyewe, lakini
Unatakiwa uombe, uandike.
natakiwa uandike. Kwa hiyo kuomba, kwa nini tunaomba? Tunaomba ili sisi Mungu anajua tayari mahitaji yetu kama ulivyosema. Mungu ni yeye ndo ametuumba, anafahamu yajayo na atakayokuja. Lakini tunaomba ili sisi tujisogeze karibu na Mungu. Mungu hahitaji kuja chini kwa ajili yetu, ila maombi yanatupeleka kwa Mungu, yanatupeleka kwenye utukufu wake.
Ndio.
Nia zetu zinaendana na nia zake. Tukisoma katika kitabu cha Yohana Yohana 15, Yohana 15 inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Yohana. Ndio mkulima. Ndio, ndio.
Ehe. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha lizidi kuzaa. Kwa hiyo maombi ndio yanatufanya sisi tuzidi kukaa ndani ya nani?
Ya Kristo, ya.
Ya Kristo. Ehe. Kwa hiyo bila maombi tutakuwa mbali na Kristo, tutakuwa mbali na uwepo wa Mungu. Ile nia yetu yatakuwa ni nia yetu, tutakuwa tuendane na mapenzi yake. Kama ni Gen Z, ni sisi peke yetu tumejitenga, tuko ndani ya Baba.
Tumejitenga.
Kwa hiyo tutakuwa kama yale matawi ambayo yanakusanywa yanaenda kutiwa moto.
Yaani kutupwa.
Yes.
Na cha kuongezea hapo kwa vijana wangu. Niko sambamba leo na vijana wangu.
Ndio.
Kwamba tunapokuwa tunaomba tunaomba kwa sababu sisi bado huenda hatujamjua Mungu vizuri. Kwa hiyo kuomba inatusaidia. Unajua kuomba ni connection. Yaani tunajiconnect sisi na Mungu. Tunatengeneza connection. Vijana nikisema connection wananielewa. Yaani ili upate kazi sehemu fulani, connection.
Connection.
Ili upate nini, connection.
Connection.
Wanaelewa. Najaribu kutumia hiyo tafsida ili waelewe maana ya connection ilivyo kiurahisi. Kwamba wewe ili ujibiwe na Mungu lazima nyinyi muwe na mahusiano ambayo yatawa connect. Tumeliona hiyo kwenye somo lililopita. Lakini dada Mohorya, kuna ulazima sasa wa kuomba kama tuko sawa, yani ninapata chakula, ninakaa nyumba nzuri, nina kazi nzuri, kwa nini niombe?
Kwa nini uombe? Ukiangalia wale, labda turudi nyuma kwenye wale, tukiangalia Abraham.
Yes.
Abraham alikuwa tajiri bwana.
Mtu fulani hivi.
Pesa wapo, yani anaenda kupigana na jeshi la mfalme, yani kwa jeshi lake mwenyewe.
Mang'ombe. Yaani sio jeshi lake mwenyewe, ni familia ya Abraham inapambana na jeshi.
Familia ya Abraham mfalme. Lakini Abraham alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu.
Ndio.
Walikuwa wanaongea na Mungu kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu. Wanasemezana hoja. Kristo anasema haya, njoni basi tusemezane, asema Bwana.
Yes. Bwana ndio.
Unaona? Kwa hiyo hata kama mambo yetu ni mazuri, Kristo bado anahitaji tuende kwake tukapeleke haja zetu. Na haja zetu sio tu kwamba zile za shida, sasa changamoto kwamba Bwana sina kazi, Bwana anahitaji mke, Bwana mamangu anaumwa, naomba unisaidie kumponya. Hapana. Unaweza ukaenda kwa Mungu ukaongea naye, kumuelezea kuhusu siku yako.
Ndio.
Yaani kwa sababu kama nilivyosema ni mahusiano.
Mahusiano.
Mahusiano ni mawasiliano.
Yaani tuchukulie mfano rafiki. Yaani wewe rafiki yako Mohorya, utamwambia tu mabaya tu. Sasa kwa nini Mungu unamwambia mabaya tu?
Hapana.
Au unaweza nikakuuliza Mungu ni nani kwako? Kwa sababu sasa kama unamwambia tu mabaya inaonekana Mungu ni wa ubaya ubwela. Naam, na hivi ndivyo Karibia kumaliza. Lakini dada Mohorya, kabla tujafika mwisho, tunatamani kujua, vijana wanatamani kuelewa kwamba nafasi ya imani katika maombi ni ipi?
Ndio. Nafasi ya imani katika maombi. Imani na maombi ni tuseme sarafu ile tunasema ni pande mbili za sarafu moja.
Okay.
Ehe, yani hauwezi ukatenganisha imani na maombi kwa sababu Kristo anasema maombi yenu hayajibiwi kwa sababu mna imani haba. Unaona? Kwa hiyo muda mwingine sisi tunakuwa hatuna imani kwa Mungu, ndio maana maombi yetu hayajibiwi.
Hayajibiwi.
Kwa hiyo njia moja ya kufanya maombi yetu yajibiwe, unajua hata ukienda kwa baba yako kumaliza shida zako, lazima uwe unaamini kwamba atafanya. Kwa hiyo tukisoma katika Waebrania 11 fungu la 6, Biblia yangu inaniambia kwamba ili fungu linanipotea kidogo, lakini inasema kwamba pasipo imani haifai kumpendeza Mungu.
Ndio. Haifai kumpendeza. Yes, yes.
Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu, imani ndio inatufanya tumpendeze Mungu. Ehe.
Kwa hiyo na imani na maombi vinaenda sambamba.
Sambamba.
Yaani unaweza ukakiamini kitu ambacho ukiombi, kwa lugha nyingine haiwezekani.
Hapana. Haiwezekani. Yes.
Sasa nina swali la kawaida tu hapa. Mathayo 7:7 kama tulivyosoma hapo awali inatusisitiza, jamani vijana wangu Gen Z, ombeni mtapewa vijana.
Ndio. Ombeni. Ndio.
Haya sasa tunaomba, lakini ndo tunaambia bwana, tunachoomba bwana, mimi nataka gari, nataka Lamborghini, Mungu haya amepanga mimi niwe na ST kutokana na uwezo wangu wa imani. Gen Z tunakuelewa vipi hapo dada mmoja?
Na nikiongezea hapo, tukishuka chini nasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Vilivyo vizuri. Kwa hiyo dada Mwali, kwa kusema hivyo ina maana sisi wakati mwingine tunaomba nyoka kwa sura ya gari. Si ndio maana yake? Wakati mwingine inawezekana sisi kwa sababu hatuelewi, huenda tunaomba jiwe kwa sura ya fedha. Yaani tunaomba fedha, lakini Mungu akiangalia hiyo fedha ni jiwe.
Kwa hiyo hawezi kukupa jiwe.
Gen Z, Mungu anakupaje jiwe? Atahakikisha tu anakupa fedha. Lakini sasa kwa uelewa wako akikutazama wewe unaomba fedha ndio, lakini tukiangalia hiyo fedha unaomba wewe ni jiwe, itakuadhibu. Wakati mwingine itakupa kiburi, wakati mwingine itakufanya uwe mbali na Mungu.
Kabisa kabisa.
Na tunajifunza kwa mtu mmoja anaitwa Danieli. Ukisoma somo lililopita limemuelezea vizuri.
Ndio. Yes.
Danieli pamoja na kwamba anapata uongozi, lakini muda wake na Mungu haukuwahi kutenganishwa.
Kabisa.
Sasa inawezekana wewe tukikupa hiyo mkate ambayo tuseme sasa huo mkate sasa ndo ajira, wewe utakuwa busy bwana. Inaweza mkate unakuwa jiwe.
Unakuwa jiwe.
Bwana, asante sana dada, inakutenga mbali na Mungu.
Unatutenga mbali na Mungu. Yes.
Asante sana dada Mohorya.
Yes.
Tumejifunza vitu vingi sana.
Nzuri sana.
Una lolote la kutuambia sisi kama vijana kwa karne hii kuhusiana na maombi kwa vitendo?
Asante. Yaani unajua maombi ni somo pana sana. Na kama unavyosema maombi tumechukulia kama muamala sisi. Nikiwa na shida kwa Mwenyezi Mungu ndio naenda na request, Mwenyezi Mungu atanipatia kulingana na nilicho request.
Una request. Yes.
Unaona? Lakini maombi ni mahusiano, ni njia ya kutusogeza sisi karibu na Mungu. Inatufanya tuzidi kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Unajua saa nyingine hata ukiwa umetoka tu kazini una stress zako, umepita kuna stress, ukikaa tu kamuomba Mungu, unapata amani moyoni.
Yeah.
Kwa hiyo ni waalike vijana wenzangu tuzidi kudumu katika maombi. Tufanye maombi iwe tabia yetu ya kila siku.
Amen.
Kama Kristo ambaye alikuwa mwana wa Mungu aliomba,
Who are you?
wewe ni nani usijenge tabia ya maombi? Yaani kama mwana wa Mungu aliomba, wewe ni nani usiombe?
Sasa mimi na cha kuongezea cha mwisho kwamba kwenye kujibiwa hapa Gen Z inawezekana hajatolewa vizuri.
Yes.
Kwa nini mapenzi ya Mungu yanatimizwa? Mfano mzuri ni Yesu pale msalabani.
Yeah.
Anasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nipendavyo mimi, mapenzi yako yafanyaje?
Kikombe hiki lakini yatimizwe.
Yatimizwe.
Yes.
Mapenzi ya Mungu yakitimizwa, Gen Z watatoboa.
Sasa ndio hapo tunakuja, inabidi sisi kama Gen Z, kama vijana tuyajue mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu ni yapi.
Amen, amen. Yaani kwa nini tupo ulimwenguni hapa?
Yaani lazima.
Kwa nini tupo duniani?
Ni nini kusudi la Mungu?
Inaweza ikatusaidia kwenye kuomba.
Yes.
Maanake Yesu anakinywea kikombe ambacho alikuwa anatamani kimwepuke.
Ndio.
Mapenzi ya Mungu yametimizwa pale katika hali ya maumivu. Kwa hiyo nikutie moyo mpenzi mtazamaji, kokote ulipo, mapenzi ya Mungu yatatimizwa. Huenda yatakuwa ya maumivu au ya furaha. Cha msingi tu cha kuzingatia, haya unayoyapitia yawe ni mapenzi ya Mungu. Ulikuwa nami Abraham Nyagawa kama mwenyekiti na dada Mohorya Machera. Tukutakie siku njema. Ni matumaini yangu umebarikiwa. Na cha msingi tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kuendelea kutufuatilia kwenye platform zote kama Ukonga SDA Church kila kona, Instagram, TikTok, hata YouTube hapo ulipo. Uendelee kubarikiwa na vipindi vinavyorushwa na channel zetu. Mungu akubariki.
Amina.
Dada Mohorya, tupatie ombi.
Tuombe. Mungu mkuu, mtakatifu, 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 jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumejifunza mambo mengi, lakini zaidi tumejifunza jinsi ya kuomba kwa vitendo, jinsi ya kudumu katika uwepo wako na kuendana na nia na mapenzi yako Bwana. Tusaidie sisi kama vijana tuweze kuishi katika maisha ya maombi. Maana ndilo ombi langu, naomba nikiamini kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, amina.
Amen.